Tunazifanya kwa ajili ya kuibua ari kwa wananchi wetu, ndio maana tunafanya hivi. Lakini kama sisi tunatumia muda wetu kwenda kwa wananchi kuelimisha juu ya hili jambo, alafu watakuwepo wananchi ambao watakaidi, sheria ndogo zinaturuhusu kuwapiga faini, na katika hao tutawapiga faini kweli kweli, tutawapiga faini kweli kweli. Hatutakuwa na msalia mtume juu ya hilo, kwa sababu tunajua wakati mwingine tukisimamia sheria maneno yanakuwa mengi. Na niombe mamlaka zingine zituache sisi halmashauri ya Mpanda tusimamie sheria ndogo kuhakikisha mji wa Mpanda unakuwa safi.
Tunza mazingira, tunza mazingira, tunza mazingira. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa majina kama nilivyotambulishwa hapo mwanzo, naitwa Ibrahimu Mzanda, ni mwenyekiti wa kikundi namba 1 sasa ndani ya mkoa wetu wa Katavi, kikundi ambacho kwa sasa kina trend kila sehemu. Ndio maana wakati tunatambulishwa alitajwa katibu wetu hapo Bwana Futakamba, na yeye pia ni sehemu ya trend ya kikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Transcargo leo ni siku ya furaha kuona programu ya zoezi la usafi tuliolianzisha limeenda vizuri na linaenda kuacha alama chanya au faida chanya kwenye maeneo, hasa jamii inayotuzunguka kwenye maeneo yote tuliyopita. Usafi umefanyika kwa maeneo ya wazi, ufagiaji pembeni au pembezoni mwa barabara za mitaa yote, ufyekaji wa majani mafupi kwenye baadhi ya maeneo, uzoaji wa takabubu, uzibuaji na usafishaji wa mitaro, usafishaji maeneo yenye misongamano ya watu kama vile mashuleni, masokoni, ofisini na kadhalika. Lakini pia nimesikia hapa kwamba mwenyekiti wa wasanii naye anataka aanzishe jambo lake la kushindana na sisi kwenye swala la usafi. Ni jambo zuri, ila nimuombe ajipange zaidi kwa sababu Transcargo natakiwa kuja kushindana uwe vizuri. Kwa mwenyekiti wa wasanii, najua uko hapo unanisikiliza, niombe kwenye sala hili ulijipange vizuri kwa sababu zoezi hili sisi hatulifanyi kama Transcargo, ila tunalifanya kama manispaa na tunataka liwe kubwa zaidi.